Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jana tulizungumzia kumalizia maelezo ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Leo tutaingia kuelezea nini maana ya saumu. Hii saumu ni nini? Saumu ni maelezo ya kilima cha Kiarabu, na saumu katika lugha, na hapa napenda nigusie masala. Unajua saa nyingine masala lazima ndani kwa ndani yatumbuke. Unaposikia kitu kinaarifishwa, huwa kinaarifishwa kwa aina tatu. Katika lugha ina maana gani, na katika istilahi nyinyi kwenu nyinyi maana yenu ni nini? Waweza kuwa jambo Kiswahili, katika lugha ya Kiswahili ina maana fulani, lakini kisisi kwetu ina maana kadhaa. Ile inaitwa istilahi. Istilah ni kuafikiana watu maalumu kuipa kitu maalumu taarifa maalumu, hii ndio inaitwa istilah. Alafu kuna kitu zingine utasikia lughatan wa shar'a, lugha na kwa sharia, maanake sharia imeelezea maana ya hii. Sasa utaona kuna vitu vingine ukisoma katika fikihi utapata lughatan wa istilaha na vingine lughatan wa shar'a. Kwa nini? Kwa sababu zingine sharia haijazungumzia maana yake. Sasa wakati wa wanavyoni wa fikihi wao waeleze ina maana gani, ndio pale ukaona wastilaha. Saumu katika lugha ya Kiarabu yaelezewa kwa maana mutlaqul imsak. Ukijizuilia na jambo lolote wafaa kusema wewe umefunga. Ukijizuilia na jambo lolote, kutofanya, kutosema, kutotazama, waweza kusema mimi nimefunga kutotazama TV, sawa? Hujakosea Kiarabu. Kufunga bwana ni lazima kufunga. Ye hajaeleza maana ya saumu iliyoko katika sharia, ameelezea maana ya saumu iliyoko katika lugha. Na hii imekuja hata katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Maryam, faquli inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni saum, nimefunga. Lakini funga yako ni aina gani? Falan ukallima yawma insiya, sizungumzi na yoyote, saumu yangu mimi sitaki story. Ndani ya Qur'ani imekuja. Sasa nana Maryam siku ile alipozaa ilikuwa hakufunga, hawezi kufunga, ana nifasi, lakini amefunga kujizuilia kuzungumza na watu. Wewe ukija na mazungumzo yote, ukiwa na maelezo yote, na haswa kipindi cha sasa, baadhi ya watu watakawafundishe ni saumu ya kutozungumza, haswa kuyazungumza masala ya kidini. Kuna hatari sana, manake kuna watu ukishakumwelezea masala ya kidini yeye aona aibu kuonekana hajui, aona afadhali na mimi nitie langu. Kumbe kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faaftau faadhallu wa adhallu, yeye amepotea na akapoteza mwingine. Fadhali useme la adri, khalas, mimi siyajui bwana, ndio nikazungumzie na wenyewe. Cha ajabu ni kuwa mtu aogopa kuzungumzia mambo ya kifungamana na matibabu. Kwambia bwana, nasikia tumbo limenibana, nile dawa fulani. Angalia, mpate daktari, usije ukajilia dawa tu zikakudhuru. Kadhalika umwambie mtu bwana, mimi nyumbani kwangu bwana, saa zote ukiwasha taa pa, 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 pa. Waonaje nikifanya kitu fulani? Utapigwa na shoti, tafuta fundi wa electricity.
Lakini kwenye dini hasemi he bwana, usije ukaniangamiza mimi au nikakuangamiza wewe. Uko tayari kutoa fatwa, uko tayari kuelezea masala tu bila uoga, haifai. Sasa saumu katika lugha ni kujizuilia lolote. Mi bwana nimejizuilia, sitaki kufanya jambo fulani, mi sitaki kwenda maskani, mi sitaki kuzungumza, mimi sitaki kushiriki katika jambo fulani, yaitwa saumu. Lakini kuna saumu katika sharia. Katika sharia ni imsakun an jamii almufattirati au muftirati, zote zawezekana. Ni kujikataza na kila kinachoharibu ile saumu. Kuna vitu vimewekwa vaharibu saumu, na hivi vitu viko aina mbili. Kuna vinaoharibu saumu kama ile saumu ikawa haikusihi. Kuna nao vinaoharibu thawabu za saumu. Yaani sisi tutakwambia wewe umefunga kwa kuwa hujala, kwa kuwa hujanwa, lakini thawabu za saumu huna. Nayo hii imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man lam yadaa qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, yule atakayekuwa hatoacha kusema machafu, hatoacha kufanya mabaya, hakuna haja kukaa na njaa. Mungu hakuweka saumu kwa ajili ya tukae na njaa, la, ameweka saumu kwa ajili ya kama tumeweza kuacha kitu ambacho kwamba ni bunia tahtia, yani ni msingi katika kujenga mwili wetu, nao ni kula na kunwa. Kwa nini? Je, wewe ukitosengenya utakuwa na madhara? Yani mtu tumuulize, bwana njoo tule. Sitaki kula. Kwa nini? Mimi sitaki tu kula. Umefunga? Haa. Una tatizo? Haa. Mtu wewe tutamuonaje? Taimu ni ya kula, asubuhi hakula, mtana hakula, usiku hataki kula, sababu hana sababu yote. Mwambie bwana, utajidhoofesha roho yako wewe, lazima angalau upate kitu chochote. Kwa sababu gani? Twajua kula na kunwa ndo qiwamul badan. Mwili haujengwi kwa matofali, mwili hujengwa kwa nini? Kwa chakula. Mungu amejalia mwili una mahitajiwa ya kuupa nguvu, nao ni kwa chakula. Kadhalika kuna akili nao yatakaijengwe, kuna na imani nao yatakaijengwe. Sasa asiyekula lazima atapata udhaifu, lakini asosengenya, yani wewe uketi siku nzima hukusengenya utakuwa na tatizo gani? Bali alhamdulillah. Sasa ikiwa wewe umeweza kuacha kula, ikiwa wewe umeanza kuacha kunywa, kwa nini usiweze haya mengine yasokuwa na maana, yasokuwa na msingi katika maisha yako? Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man lam yada qaula zur, yule ambaye hatoacha kusema maneno mabaya, kudanganya, falaisa lillahi haja, Mungu hana haja fi an yadaa taamahu wa sharabahu, sina haja kuacha kula na kula pia kula. Ikiwa kuwa wewe utakao usengenye na wewe umefunga, ukae udharau, ukae utukane, ukae udanganye, basi usiwe na haja kuacha kula, sababu lengo wewe ni tahdhibu nafsi. Saumu imewekwa ni kukutengeza nafsi yako, ni kukutengeza tabia zako, ni kukutengeza mwendo wako, ni kukutengeza muamala wako. Vipi utaweza kuamiliana na watu? Kama umeweza kujirekebisha, ukastahimili we mwenyewe, ukaacha kile ambacho kwamba ni msingi katika maisha yako, nao ni chakula na vinywaji, basi acha ambavyo si msingi, nao ni kusengenya na kutangana na kudanganya na kutukana na mambo mengine ambayo kwamba ni mabaya. Min tulu'i alfajr. Lakini huku kuacha venye kuharibu saumu ianze kuanzia alfajiri ikiingia. Saumu imewekwa wakati maalumu. Saumu inaanza kuanzia kama alivyosema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta yatabayyana lakumul khaytul aswadi min al-khaytil abyad min al-khaytil aswadi min al-fajr, min al-fajr, mpaka muojue sasa kwamba hii sasa time hii ni alfajiri. Sasa ikiingia alfajiri ndio inatulazimu sisi tuanze kufunga, yani hufai kula, hufai kunwa. Na wakati gani itaendelea?
Ila ghurubi shams, mpaka wakati jua likizama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha aqbala al-lailu min huna wa adbara an-naharu min huna faqad aftara as-sawm. Usiku ukianza upande huu na mchana ukawa umemalizika upande huu, manake saumu imeshaanza. Faqad aftara as-saim, saumu imekwisha time yake. Hapo ndio twafaa kula, hapo ndipo sisi twafaa kula. Tukishakujua kwamba magharibi imeingia, na bilmunasab jamanini tu, kuna kalenda zatolewa. Mungu awajaze kheri wanaotoa, lakini tuwe nina uhakika. Usipewe kalenda ukaizingatia moja kwa moja. Yoyote aweza kutengeza kalenda. Kalenda zatengezwa kwa ajili ya Ramadhani, ikawekwa hasa waktul imsak, waktul iftar, yani time ya fasting na time ya nini ya kufungua, yani wakati wa kula daku mwisho ni saa ngapi na wakati wa kufuturu mwanzo ni saa ngapi. Tuweni hakika, je, hii timetable iko sawa? Ni nani aloiweka? Ikiwa watu wameweza kuweka miswahafu wakaongeza aya zao wakapunguza aya wazozitaka, watashindwa kutuwekea timetable? Utakuja kujilia wakati si wakula, utaanza kufunga, kumbe umechelewa kuanza. Kuwa na hakika, angalia ile sehemu uliyoko wewe, muulize shekhe, timetable hii waionaje? Na shekhe naye mwazi, mimi sijajua hii timetable imetengenezwa na nani. Je, time ziko sawa? Na hawa wenye kuweka hizi timetable watueleze kwamba bwana, hii imewekwa na fulani, waandike pale hii imewekwa na fulani. Lakini hata wakiandika bado haijawa, kwa sababu kama yeye ameweza kuandika, mwingine atafanya kopi kisha atatengeza yake, kisha andike Sheikh Izzuddin. La haula wala quwwata. Kuna watu hawamuogopi Mungu. Kuna watu hawamuogopi Mungu katika kuharibu watu katika dini. Na siku hizi kuna hatari, kuna wasokoa Waislamu huvaa mavazi ya Kiislamu wakafanya mambo yakaonekana ya Waislamu, na hii katika mtihani mkubwa sana, mbaya sana. Haitakiwi kitu chochote sisi Waislamu kukitia tashwihi. Yaani sisi ni juu yetu kuelezea Uislamu ulivyo. Sisi ni juu yetu kuelezea Uislamu ulivyo, lakini ni makosa ati kwa kutaka kupromoti Uislamu tuelezee dini zisizokuwa za Kiislamu kwa namna sivyo zilivyo zile dini. Sijui mmenifahamu hapa? Yaani sisi hatufai, tunataka kuutia kombo Ukristo, tunataka kuonesha ubaya wa Ukristo, twende tujirikodi kwa njia ambayo sivyo walivyo Wakristo. Hatutakiwi, la, ni makosa, ni makosa. Tuvae mavazi ambayo kwamba yajulikana kwao wao ni ramzi. Wajua kuna mavazi ukivaa tu mtu anakujua huyu ni mtu fulani. Matendo yaliyofanyika Zanzibar, wasokuwa Waislamu wakachukuana wanaume wakavalishwa kanzu na makoti na wanawake wakavalishwa mabuibui na mitandio, lakini wakaja wakarikodi vitu ambavyo kwamba havikubaliani na Uislamu. Huku ni kuukosea Uislamu. Na ikiwa serikali ya kule haitowatukulia hatua waliolisababisha jambo kama lile, kwaweza kuja mlipuko mbaya sana. Wajua, tuchezeni katika siasa, lakini tusichezeane katika nini? Dini. Hakuna kitu kibaya kama itikadi. Na ndio kaona sisi katika Uislamu Mwenyezi Mungu ametukataza kutukana wale vile vinavyoabudiwa vingine, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Mtu kama hamwabudu Mola wako achana naye, kwa sababu Mungu ashakwambia katika dini yako, lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini fanyeni mtakayo, na sisi tuna dini tuatene tufanye sisi dini yetu. Sisi ni muhimu kuheshimiana. Dini ni kitu lazima katika Uislamu. Uislamu tumelazimishwa kuziheshimu dini nyingine.
Na kuheshimu kitu si kuitakidi kuwa ni sawa. Ni kukuheshimu kwamba yeye atakwenda kuhukumiwa na nani? Allah. Na mimi nitahukumiwa na nani? Allah. Basi ili tuishi kila mmoja amuheshimu mwenzako. Wewe dini yako waona kuabudu sijui kitu fulani ni sawa, abudu, shauri yako. Kuna watu waabudu watatupu, shauri yao wawate. Anayeabudu chochote we muwate, heshimu. Angalia Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani sawami'u wa bia wa salawat wa masajid, ametaja matemple, ametaja makanisa, ametaja sijui sehemu za Mayahudi na misikiti. Zote hizi akataja ziheshimiane. Ni yeye Mungu amezitaja. Kama ilikuwa Mungu hazikubali angesema la, hakuna ila misikiti basi. Ajua kutakuwa na makanisa, kutakuwa na temple, kutakuwa sijui na kula zile hazina sijui nini, sinagogi, kuna sinagogi. Zote hizi Mwenyezi Mungu amezitaja ndani ya Qur'ani swarihi, tena wazi, kusudi, lengo na madhumuni ziheshimiwe, hufai kuzitukana. Kwa hiyo mmoja katika kitu ambacho kwamba chatakiwa tuwe ni makini katika vitu vyetu siku hizi, kuna hatari sana. Mimi nakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa ni imamu kwa takriban miaka 25. Baada ya miaka 25 ametambulikana kwamba kumbe yule ni Myahudi, ni jasusi ametumwa. Alipelekwa Azhar akasoma, hodari, amehifadhi Qur'ani, lakini si Muislamu, hana imani ya Uislamu hata kidogo, na ni imamu alikiswalisha watu. Subhanallah, subhanallah. Tu Mwenyezi Mungu amekuja kumfedhehi, liamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Mungu siku zote kizuri hakiwezi kufanana na kibaya, hakiwezi kabisa. Wewe jifanye vyovyote, siku hiyo lazima itadhihiri wewe ni mkweli au ni mrongo, wewe wafanya ni lillahi au wafanya ni kwa ajili ya nani, itakuja dhihiri. Haiwezi. Waswahili kuambia haki holea. Hiyo maana holea, yani yaelea, yakaa juu kwa juu. Haki, haki haizami. We hata ukificha ile haki itafanya nini? Itadhihiri. Na ndio kaona katika Qur'ani hatukuambiwa tuzipambanishe haki na batil. Amekwambia wewe tu hakikisha uko kwenye haki. Waqul jaa alhaq, waambie haki imekuja. Haki ikija yapigana, wazahaka albatil. Waswahili kwambia ukweli ukidhihiri urongo huitenga, yani wenyewe ule urongo haya oh. Ukweli ukidhihiri urongo hujitenga wao wenyewe. Mungu hajasema ukweli hupigana na urongo, wala haki hupigana na batili. Haki ikiweko, ikisimamishwa kama haki, batili haikai, kwa sababu innal batila kana zahuka. Siku zote batili ni yenye kuyayuka, batili ni yenye kuondoka, batili ni yenye kukosekana. Muhimu tu ni kujua haki ni ipi. Kwa hiyo saumu ina wakati imewekewa. Kwanza ni kujizuilia na kila chenye kuharibu saumu, tutakuja kuzielezea kuanzia alfajiri mpaka magharibi, wewe ujikataze, lakini biniyatin makhsusa, iwe una nia maalumu, nia yako ni kufunga. Ramadhani kama tulivyoelezea nyuma kwamba kulikuwa na saumu kabla Ramadhani, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakufaradhiwa Ramadhani akiwa Makka. Saumu ya Ramadhani na saumu ya Ramadhani na faradhi ya hija ilikuja wakati Mtume akiwa Madina, na Ramadhani ilifaradhiwa mwaka wa pili kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maana mwaka wa 15 kuanzia Uislamu utumilizwe, yani kuanzia Mtume atumilizwe mwaka wa 15 ndio saumu imekuja.
Ilifaradhiwa mwaka wa pili na ilikuwa katika mwezi kama huu wa Shaaban, ikafaradhiwa faradhi ya saumu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kufunga Ramadhani ngapi hizi? 9. Mtume alifunga Ramadhani 9. 8 zilikuwa kamili, moja ilikuwa 29. 8 zilikuwa kamili, moja ilikuwa 29. Na hapa utaona yapingana na maelezo watu wakwambia haiwezekani. Mwaka jana tufunga 29 na mwaka huu pia 29. Yawezekana. Mtume alifunga Ramadhani ngapi? 9. 8 zote zilikuwa 29 29 29 29 29. Iliafiki. Sikuwa alifunga kwa akasema mimi nafunga mwezi ulikwenda 29. Moja ndo alikamilisha 30. Saumu ina fadhila kubwa sana. Fadhila za ubora wa saumu. Saumu ina ubora gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil, kuleni. Peponi watu wataambiwa, Mungu atujalie katika hao. Kuleni na munwe hani'an, kwa furaha, hakuna kuogopa, sijui itanitia sukari, tanitia pressure, tanipandisha cholesterol, sijui tanipandisha nini. Peponi hakuna kuogopa tena, wewe swaga tu wewe. Na hii zawadi Mungu alotupa atuambia bima aslaftum, kwa yale mlioyatangulia, fil ayyamil khaliya, siku zile za duniani. Duniani nyinyi mlikataa kula mkafunga kwa ajili yangu mimi, leo sasa kuleni. Je, ulikuwa Ramadhani nyinyi mwafunga jua kali, lakini kwa huoni jua wewe, husikii njaa, husikii kiu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi leo nakulipa kula. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja wasaimina wasaimati, na wenye kufunga wa kiume na wa kike, walhafidhina furujahum walhafidhat, na wenye kuhifadhi tupu zao wa kiume na wa kike, wadhakirina Allaha kathira, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu wa kiume sana. Ona, angalia, kwenye kufunga hakuna sana, kwenye kuhifadhi tupu hakuna sana, lakini Mungu akisema kutajwa yeye hataki kutajwa kidogo. Katika kitu ambacho kwamba Mungu hataki kidogo ni dhikri. Hakuna mahala utakuta mtaje Mungu hata kidogo. Iko ittakunara walau bishaqi tamra, iko kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Lakini kwenye dhikri utakuta dhikri imetajwa kwa aina mbili, imma kathira au akbar. Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Ona, imma dhikri we akbar kubwa, au dhikri we kathir. Hawa Mwenyezi Mungu asema a'adda Allahu lahum, Mungu amewaandalia. Ya salam, ya salam. Yahi, usiangalie kitakachokuandaliwa ulichoandaliwa wewe, angalia alokuandalia wewe nani. A'adda Allah, ya salam, khalas, hapa tosha. Allah ndo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu asema a'adda Allahu, Mungu ndo amewaandalia lahum maghfira, kuna msamaha hono hautoi ila yeye Mwenyezi Mungu. Kisha wa ajran adhima, malipo yalikuwa makubwa sana. Al-azim a'adda lana ajran adhima. Al-azim, Mungu alokuwa mkubwa ambao kwamba ukubwa wake hakuna awezao kuuelezea. Wajua, mathalan mimi kama Izzuddin nije nimsifu tajiri, seme bwana ule tajiri sana bwana, ule ana senti kweli kweli, mimi mwenyewe sina chochote. Kweli wewe utatoka useme kumbe ule jamaa tajiri, mmemsikia shekhe anavyomsifu. Lakini aje ule tajiri ambao kwamba wewe wamkubali kwamba huyu ni, sijui mmenifahamu hapa, aje lile tajiri lile Ambalo kwamba wewe alikubali kwamba hili ni jitajiri, aseme jamanini, katika matajiri fulani bwana ni tajiri, si mchezo. Sasa wewe utamchukulia vipi? Utamchukulia vipi Abdul Qadir huko? Yani mathalan, au kwa jambo jingine, mimi hapa ni msifu player niseme ule hodari kucheza, ule bwana katika wachezaji bwana number 1. Wewe mwenyewe hujui kama kucheza boli, ukipewa kulipiga hulijui. Lakini aje ule mchezaji wewe wamjua huyu ni mchezaji, aseme bwana katika wachezaji mimi nimemkubali ni fulani. Utamwona huyo mchezaji ni aina gani? Kwa sababu amesifiwa na mtu ambaye kwamba wewe wamkubali kwamba huyu. Kadhalika aje shekhe ambaye kwamba wewe ona shekhe kama huyu kiboko, yeye kisha aseme bwana katika mashekhe mimi niwakubalio Mombasa ni fulani. Wewe utamwona huyo shekhe ni aina gani? Sasa hakuna wezao kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mkubwa kwa Mwenyezi Mungu. Sijui umenifahamu? Haiweze manake akija president wa kikawaida kawaida tu akasema president fulani, lakini aje president mathalan kama hivi sasa Putin ule wa Russia aseme katika marais mimi nawatambua ni fulani, utasema hata Mrussia mwenyewe anamkubali, hata Mwamerika mwenyewe, si ndio hivyo? Mimi sizungumzii mambo ya kwamba ni kweli si kweli, lakini ndivyo ilivyo kwamba katika nchi ambazo sasa hivi za kubalika, au nchi ya Korea iseme au China iseme bwana mimi katika nchi ambazo nazitambua kwa kutengeza vitu ni nchi ya Kenya, utasema hata China bwana yatutambua. Umenifahamu ha? Au Kenya iseme bwana katika nchi ambayo kwamba nimeipiga saluti kwa corruption ni fulani. Kama Kenya imeikubali hiyo nchi, hiyo nchi ni kiboko. Maana sidhani kama kuna nchi yaweza kutuingia sisi katika, kuna nchi zimeendelea, kila nchi ina sifa yake. Kenya kwa corruption number 1. Sasa miona pia kuna corruption ya hiyo kutangazwa. Kenya kuna corruption jamani. Sasa iseme nchi ya Kenya ipige saluti, iseme bwana mimi nimemsaluti nchi fulani kwa corruption, maana kwamba hiyo nchi ni kiboko, si ndio? Sasa hawezi kumzungumzia adhim illa al-azim, na hakuna adhim mbele ya Mwenyezi Mungu. Hawezi kuzungumzia ukubwa wa Mwenyezi Mungu ila mkubwa, na kwa Mungu hakuna mkubwa. Ina maana sasa namna utakavyosawirisha ukaambiwa Mungu mkubwa, shati wewe mwanzo wewe mkubwa ndio utaelewa maana ya mkubwa. Wajua hajui maana ya utajiri ila tajiri. Ni kweli si kweli? Hajui maana ya utajiri. Maana kwa mtu bwana aweza kupewa opportunity, mtu akaja akakwambia bwana dola 10,000 hizi. Oh. Kumbe hiyo ni mtu yuapewa ni allowance yake tu ya safari. Wewe kwako waona khalas, sasa ushakuwa nini? Kwamba umaskini kwa heri. Hiyo ni allowance. Mtu ametoka Maka kwenda Madina, kuna mkutano, allowance yake dola 10,000. Wewe kwako umepewa ndio na khalas maisha yako wewe sasa kuisha. Khalas, alhamdulillah, Mungu amekupiga yua, kumbe hata si nyota. Sijui umenifahamu hapa? Sasa Mwenyezi Mungu angalia asema wenye tabia ya kufunga funga wa kiume na wa kiume, Mwenyezi Mungu aadda lahum, amewaandalia wao kitu cha kwanza maghfira, msamaha, kisha wa ajran, kuna malipo, malipo wenyewe ni adhim, makubwa, yani al-azim aadda lana ajran adhima. Ya salam, kweli yaweza mtu aweza kuwa kitu kama hichi asikithamini? Atakuwa hana akili huyo. Na katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu atuambia kullu hasana, kila jambo jema, jema lolote ulifanyalo, bi ashri amthaliha, hulipwa 10. Jema lolote ukilifanya malipo yake ni 10. Yani ukifanya, ukiswali wapata thawabu 10. Ukinisema maneno mazuri wapata thawabu 10. Ila 700 dhifin, ina uwezekano mpaka kwenda kwenye malipo yakafika mpaka 700. Tena dhif zaidi ya 700. Ni ngapi? Zaidi ya 700. Lakini asema illa siyama, isokuwa saumu, fa innahu li wa ana ajzibi, Sijaweka swaumu yalipwa ngapi katika kitu ambacho kwamba hakina limiti ya malipo ni swaumu. Yaani leo mtu akakuuliza, bwana, mimi nikifunga.